Kikundi cha Jipambanue kilichopo kata ya Mwendakulima halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga kimeomba halmashauri hiyo kuendelea kuwashika mkono kwa kuwapa mikopo inayokidhi mahitaji dhidi ya shughuli wanazozipanga kuzifanya. Kikundi hicho kinajishughulisha na shughuli za ufugaji wa wanyama aina ya nguruwe chenye lengo la kujikwamua kiuchumi, ambapo mwenyekiti wa kikundi hicho Ben Mao ametoa ombi hilo kwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira Patrobas Katambi aliyetembelea eneo la ufugaji.
Kwa idadi ya nguruwe 333 ambao tunao kwa sasa, tulipasa angalau kwa mwezi mmoja itumie shilingi milioni 6, fedha ambazo hatuwezi kupata na hatuwezi kuwa trusted pia kwenye taasisi za kifedha, kwa sababu miradi yetu hii unapotembelea benki au taasisi za kifedha si rahisi kutuelewa, tofauti na hawa wa kiserikali ambao walituelewa kwa wakati ule. Hata sasa bado tunajipanga kwenda kuonana na wale waliotuhudumia kwa wakati ule, ili kama wanaweza kutusaidia zaidi, sababu tunawiwa kufanya kazi hiyo na tuweze kupata mafanikio makubwa.
Naye katibu tawala wilaya ya Kahama Timothy Ndanya amemweleza kiongozi huyo kuwa hivi karibuni kulitokea mlipuko wa ugonjwa wa nguruwe, lakini baadaye serikali ilijiridhisha na baadhi ya maeneo ugonjwa huo umekwisha na sehemu inayoendelea na karantini ni Kagongwa peke yake.
Sisi kama serikali ya wilaya ilibidi tupige marufuku ilipotokea, na ni kwa sababu ugonjwa huu ni kati ya yale magonjwa ya milipuko, unasambaa kwa haraka. Kwa hiyo ili iweze kucontain hiyo situation ilibidi tufungie kwa maana ya halmashauri nzima ya mji isifanyike biashara yote ya nguruwe. Lakini taarifa iliyopo sasa hivi ni kwamba tayari tulisharuhusu maeneo yote isipokuwa Kagongwa peke yake.
Hata hivyo, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira Patrobas Katambi akijibu hoja ya kikundi hicho ametoa maelekezo kwa viongozi wa wilaya ya Kahama kuongezea fedha kikundi hicho kutoka milioni 8 na kwenda mbele zaidi kwa kuwa dhamira yao imeonekana kutokana na kufanya kazi kwa vitendo.
Na mradi wenyewe unaonekana. Sasa mtu tukisapoti kwenye tendo ambalo tayari linafanyika, ni rahisi sana kuweza kukua kuliko wale wanaokuja kuchukua mkopo wakiwa na karatasi peke yake. Kutoka hapo pesa hizo zinaweza zisitumike tena kama kwa lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo muendelee kuwa nao.